200 wakazi wa kijiji cha Kagunga, halmashauri ya wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma, wako mafichoni polini, huko usalama wao ukiwa shakani kutokana na kile kinachodaiwa uwepo wa operesheni isiyo salama inayoendeshwa na jeshi la polisi dhidi yao kijijini hapo. Wakizungumza na moja kati ya media mapema hii leo Ijumaa Novemba 29, 2024, aliyekuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji hicho kupitia ACT Wazalendo Hassani Mikidadi Yasin, ambaye ni mmoja ya watu walioko mafichoni, amesema chanzo cha kutokea kwa hayo yote ni matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kwa madai yake ni kwamba yeye alimshinda kwa tofauti ya kura 8 alikuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini baadaye walibaini uwepo wa njama za kubadilisha matokeo hayo. Inaelezwa kuwa zoezi la upigaji wa kura kwenye kijiji hicho ulienda mpaka majira ya saa 4 usiku, hiyo ikitokana na ukweli kwamba kijiji hicho kina idadi kubwa ya watu, lakini vituo vya kupiga kura vilivyowekwa ni vichache. Hata hivyo, zoezi la upigaji kura ilipomalizika, uhesabuji wa kura ulianza na kukamilika majira ya saa 9 usiku. Wananchi walisubiri matokeo kwa muda mrefu, lakini baadaye wengi wao walitawanyika usiku huo. Lakini siku iliyofuata, yaani Novemba 28, 2024 asubuhi, walifika eneo la majumuisho kwa ajili ya kupata matokeo, lakini subira yao ilienda hadi majira ya saa 8 pasipo matokeo hayo kutangazwa. Anasema wasimamizi wa uchaguzi waliniambia mimi na mawakala wangu tuingie ndani, lakini mawakala wa CCM wao waliokuwa wameitwa walipoingia, taarifa ilionyesha kwamba wanataka kwenda kutangaza matokeo, huku akisema majumuisho yameshamalizika. Nikahoji, unasemaje majumuisho umemaliza wakati mimi mgombea sina fomu yoyote inaonyesha nimepata kura ngapi hapo, wakati nina kura kutoka kwa mawakala wangu ambao pia wamenyimwa fomu ya matokeo ya kila kituo. Tulipoangalia nikaonekana tumetofautiana kidogo, mimi nimepata kura 1007 na mgombea wa CCM amepata kura 999. Anasema baada ya kugundua njama za kubadilishwa kwa matokeo hayo aligomea na kusababisha majibizano ambayo baadaye maafisa wa polisi wakilazimika kuingia ndani, huku nje wananchi wakishinikiza kudai matokeo yao. Tulipokaa muda ndani, wananchi wenye hasira kali ya kutaka matokeo yao wanawaambia tunataka matokeo awe wa CCM au chama kingine, lakini tangazeni sisi tujue. Sisi tumepiga kura jana, tumekaa usiku wote hadi mchana wa saa 8 tukiwa ndani na mawakala, tukiwa na mtendaji, watumishi wa polisi. Ghafla tukaona kwenye madawati mawe yanapigwa na vurugu zinaendelea. Mimi mwenyewe nilinusurika kupigwa jiwe kiunoni. Yasini anaendelea kusimulia. Baada ya vurugu hizo, baadaye maafisa wa jeshi la polisi waliongezeka, lakini katika mazingira yasiyotarajiwa walifanya operesheni kali usiku, ikiwemo kufika nyumbani kwa Yasin, kuvunja mlango na kuwapiga vikali watu walioko ndani, ikiwemo dada yake, lakini lengo lilikuwa ni kumtafuta yeye. Wamefika kwangu wakapiga na kubomoa mlango kama wanamtafuta jambazi vile. Wamempiga sana dada yangu, mama yangu ambaye ni kikongwe yuko pale, ambaye hali yake sio nzuri. Kuna mama yangu mwingine mdogo anaumwa, na hivi ninavyokuambia mule ndani hayuko salama na amepata mshtuko. Huyu dada yangu hadi muda huu sijui yuko wapi, na hapa ninapoongea nina zaidi ya watu 200 tuko porini tangu jana. Mpaka muda huu wanawake na watoto, lakini pia vijana na wazee, lakini huko vijana wengine wamekamatwa. Lakini pia inaonyesha viongozi wa CCM ndio wanaotembea na askari hao waliokuja kuonyesha nyumba hii ni ya mgombea, nyumba hii ni ya mwanachama aliyekuwa akidai haki yake. Baada ya kupokea taarifa hiyo, moja kati ya media imemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma SACP Philemon Makungu, ambaye amewataka wananchi hao kurejea kijijini kwao, lakini kukimbia si suluhisho, huku akihoji ya kwamba kama hawana makosa wanakimbia nini, kwani licha ya kwamba kazi ya polisi ni kukamata, lakini si kumkamata kila mtu. Hata hivyo amesema kwamba waambieni waache ujinga, we unarushwaje kukamatwa? Sisi tunakamata ushahidi wao wafike wawaambie polisi, mimi si kuvunja, aliyevunja ni fulani, full stop. Yeye akamatwe aeleze, sisi tunafuata ushahidi. Wanajua hiyo ofisi hawakuivunja wale.
Kuhusu madai ya maafisa wa jeshi la polisi kuvamia na kuvunja nyumba, kamanda huyo wa polisi mkoa wa Kigoma amesema kuwa huo ni upotoshaji, kwani polisi hawavamii sehemu yoyote bali anafanya kazi. Sambamba na hilo, amesema wao watu wanakimbia wanaweza kuwafuata hata huko waliko, na kwamba watu hao wamevunja ofisi za serikali tangu juzi, na hivyo kutoa wito kwao kuhakikisha wanajifunza kufuata sheria. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.